Know Quiver, no one does it like Quiver. And on one of our biggest nights, which is Nick D's Wednesdays, we've got the master who's in town today, TID.
Yes.
You know, amevunja internet the last couple of weeks. Man is going crazy. But we love you and we miss you very much. Karibu sana nyumbani, my brother.
Asante sana kaka.
Welcome to Nairobi. I hope the mics are not too close to your mouth.
Yeah, at least they are stay away kidogo, sije zikaniangusha kabisa.
Karibu sana. Ongea na Wakenya.
Thank you so much guys. As you heard the big man amesema kwamba yeah, Wednesday there's nowhere better than Quiver. And Quiver amenileta mimi hapa TID. So I don't think anybody will interrupt my interview tonight. It's gonna be non-stop hits back to back. Mtoto mdogo ni yeye. Anyways, I will take your questions kama kuna lolote unataka kusema, unataka kujua, lakini so far so good. I'm happy, nime touch down, I'm very healthy, nina furaha na Wakenya wamepokea vizuri hiyo challenge yangu, na nimeona very very popular faces ambao wamefanya hizo video. Nimemwona Queen Kaka, nimemwona Maina mwenyewe, nimeona watangazaji wa presenters, nimeona comedians wakina Eric Omondi. I've seen a lot, so it's time for me to deliver to you guys. Asanteni sana.
Questions?
Sana Kenya. Mwanzo kabisa utatuambia how is the feeling and also tuna expect nini now from you now that umekuwa on trending for the past 2 weeks. Wakenya wanakupenda sana, uko hapa. You also planning to have a meet and greet to your fans because wanakupenda sana, tunakutambua.
Sasa hiyo ni swali au hotuba? I think she's giving me a statement instead of a question. Okay, make it short.
Yeah, I'm done.
You're done.
Yeah.
Okay, swali langu nilikuwa nataka kuuliza, Juzi kulikuwa na mliungana wewe na Q Chief, Top Band Reunion.
Atajibu.
Ndio.
Lakini tumeona kwamba umekuja Kenya peke yako. Sijui na unaweza kuclarify kuhusu swala hilo.
No, Kishif is not my girlfriend. He's not my wife. Niende naye kila sehemu. We only do business ya mziki, tuna record now. We are recording an album sasa hivi. Inafikia 85% and then we release another song end of this month. Kwa hiyo the project ya Top End is still there. Lakini kazi nyingi.
Kumaanisha bado kundi lipo.
Kundi lipo, lakini sasa huwezi kuacha kazi ambazo zinafanyika na TID. TID is still going to be a TID top in Nairobi kama ni hivyo, you see how it goes. Tuko na kazi nyingi, tunafanya vitu vingi. Wewe ni bodaboda au nani? Ameleta kama bodaboda.
TID, what is the deal between you and Quiver?
Yeah. Quiver, the deal me and Quiver is to deliver some best entertainment. Kama unaona hiyo Nicky D Wednesdays, sasa umemdondosha TID to spice up the night. You know TID has a lot of hit songs especially in Kenya. Pia nimekuja kutrend na hayo ma why passing between ma naona hadi ma intern ma doctors wana protest ya wanataka ongezee mshahara, wanaweka why you passing between my salary. Umeelewa? So this thing imekwenda na imekwenda kwa Kenya. Sasa nataka to deliver huu stuff, tukae wote karibu, hiyo tukutane leo, we share these moments. I sing to you guys, I make this funny stuff out of it. Especially this is a moment we need to strengthen our relationship wa Tanzania na wa Kenya. Yani unajua, na mimi nipate mtoto mrembo wa Kikenya, nipende nipendeke, niwe kama Michael Jackson. What? Damn! Mbona mcheki?
Mwambie.
Hajui Kiingereza?
Alafu TID,
So before that, just to add on that, so kujibu swali lake, so TID yuko hapa for a Kenyan tour for 2 weeks, not just one club. So yuko hapa paka next week, next weekend. Yeah.
Yeah, na still bado tunapokea bookings. You can call my tour manager DJ Slava. Many of you mnamjua na experience ya hii kazi, lakini sasa hivi hii kazi inampa stress kwa sababu anapata bookings nyingi sana. Namuomba jamani, msimfanye akazeeka sana. It's too early, ndo kwanza we're just starting the first week. Au unasemaje kaka Mike?
That's true, that's true, my brother.
Any question?
Una mpango wa kutoa wimbo na msanii wa Kenya yeyote?
And on Friday, by the way,
Yes. Jana nilifanya mazungumzo na manager wa dada mmoja anaitwa Sanai Pay.
Sanaipei.
I like the way she sings, ana sauti nzuri. Nafikiri tukiunganisha hizi combinations za Tanzania's best vocalist na tukipata na huyu mdada wa Kikenya anaimba Kiswahili vizuri, I think we will end up getting something better. Lakini huo sio mwisho, bado napokea requests za wasanii mbalimbali kufanya nao kazi. I'm here to work, sio?
Na ni huu wimbo mpya ambao umeimba na Chief Alinazi. Tumeona kwamba ni nyimbo zako za zamani lakini Umezifuse pale ziingiliane katika ile ngoma. Tuseme huu ni mtindo ama ni wewe tu ulikuwa unataka kukumbusha mashabiki nyimbo zako za zamani?
Nafikiri ina apply in both ways. Inaweza kuwa ni mtindo pia na pia ni kuwakumbusha watu kwamba you know what, this is the hits and then, lakini ni ubunifu wa hali ya juu. Nimetumia talent ya hali ya juu sana kuchukua hizo titles za nyimbo and to compile them in one song as in titles it makes sense. Unajua nimesema tu watasema sana, tulisaini kodi watasema sana Homeboys Production na Musyoka walishasema sana kisha wakalala, naona bado wanapiga zeze. Umenielewa? Zeze ile kama wanipenda. It needs a lot of knowledge to figure out. Wewe umetokea shule gani?
Ni hapa Kenya.
Nimemkubali mdogo. Dogo ni yeye. Huwa anapangilia vitu vingi kabla ya kusema. It was part of the interview kwa sababu tulikuwa tuna interview nyingi, like today there were a lot of bloggers and I had a very limited time. Kwa hiyo nilikuwa najaribu kumaliza hapa nimalize pale, lakini that guy really interrupted my time. Nilikuwa niko serious, natoa maudhui, naongea na wananchi and then unapita na bodaboda yako nge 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 nge. Unacceptable. And I really hate him. Sasa hivi I think the whole world is hating that guy. Ile bodaboda amechukiwa sana.
Twende.
I have an easy question. Like now you are here in Kenya, Kenya love you so much. And do you think there's a Kenyan artist you would like to do a collab with?
Yeah.
Sema.
Ashajibu.
Yeye nimeshajibu.
Ah, twende twende.
Sanaipei, Sanaipei, Sanaipei.
Ah, okay, kidogo tu pole pole twende.
Nitafanya na Sanaipei, na nimefikiri yeye ni mkali
Yeah.
Haya, twende basi.
pia, lakini wako wengine wengi pia ningependa kufanya na wao.
Haya, TID twende.
Kama uko na artist wako ni sawa.
Twende.
Eh.
TID, kwenye interview za kwako nimesikia ukisema kwamba wewe ni msanii tajiri zaidi na vitu vya kwako vinatoka Marekani ambapo unadhania, lakini kwenye comment section mashabiki wa Diamond wakasema kwamba humzidi Mondi, ndio kwamba unahisi kwamba
Ah, sasa hizo ni maswali, statement au unasoma quotation? Kama unasoma comments, say I'm reading comments from your accounts.
Tuende nao
That
Okay.
unamzidi Mondi.
is not a question.
Twende basi, twende pale.
Tupa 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 hiyo. I hate you.
Haya.
TID, kuna Wakenya walikuwa wanauliza why are you always angry? Mbona unakwanga umekasirika kwa video zako nyingi unagombana?
Sasa wajua TID ni actor, eh? Ukinipatia script na act according to the script.
True.
Eh, lakini mbona hapa sijakasirika na wapenda wa Kenya.
Showbiz. It's showbiz.
Haya, hii hapa.
Yeah, ukinipa script ya kukasirika, okay, ukinipa act a horror movie I'll be
Hii hapa. Ngoja kidogo.
Okay, TID, wewe ni msanii, wewe ni mwanabiashara, nataka kujua that guy. I don't know kama kuna plans ume look forward maybe to patent, alafu pia kama kuna deal ambayo una sign maybe na wanabiashara makampuni, tunaweza kupata maybe endorsement, tunaweza kuona wewe ndio kwa brand ambassador.
Mimi kuwa brand ambassador Kenya sidhani kama itachukua muda more than a week. Kuna biashara nyingi nafikiri manager anaongea nazo, lakini hatujafikia mwafaka yupi tutafunga naye deal. Endorsements, yes. Unajua unatangaza biashara na mtu ambaye anafikisha biashara yako to the public, kwa wahusika. So TID is flexible. I can take your business to another
Level.
Another level. Ndo hivyo tunasema. Kwa hiyo the doors are open na tuko hapa, we can do it face to face, sio kutokana na simu. Nimepata na simu nyingi kutoka makampuni ya bet, lotteries, hata Tanzania, lakini hata Kenya pia. Yeah, tufanye kazi, ni muda wa kufanya kazi.
Na kuna mafans wengi wamesema kwamba wasanii wa kisasa wanaingia sana katika mambo ya mbwembwe na sio kuproduce muziki sana sana hapa Kenya na pia hata pale Tanzania. Je, ungesemaje kuhusu hilo?
Mbwembwe zinahitajika, it's a showbiz, lakini isiwe too much. Ikiwa ni nyingi sana, unatoka uhalisia, kunakuwa hakuna naturality. Kwa hiyo mbwembwe zinahitajika, showbiz is always there. Hata ukienda Marekani back in 1960s, there used to be showbiz, there used to be flash cameras, lights, glamorous ladies, beautiful chicks, you know what I'm saying?
Yeah, it's showbiz.
Mtoto mdogo.
Haya.
Yep.
Una ufahamu wote kuhusu genre inayoitwa Arbantone?
Excuse me?
Una ufahamu wote kuhusu genre inayoitwa Arbantone?
Unaifahamu Arbantone? Genre mpya, ngoma mpya zinaitwa Arbantone.
Ngoma mpya.
It's a new genre.
That's a genre of music.
It's a new genre of music ya Kenya, Abantu.
Yeah.
Mtakuwa nimeshasikiliza, nasikiliza sana.
Nitakuwa nimesikiliza lakini sijajua ni ipi unazungumzia precisely.
So chenye wanafanya wanachukua nyimbo yako ambayo ni hit song wana remix.
TID.
Ah, sasa nitakufunga polisi, usifanye hiyo kitu. Ukichukua wimbo wangu ukipeleka, unafanya hiyo Arbantone yako without my permission, you're in trouble, my young brother. And I will hate you for the rest of my life.
TID, tumekuona kwenye movie kama vile Girlfriend ukiact na Jmo pale. Tutarajie mwakani ama mbeleni utakuwa kwenye movies nyingine ama tamthilia za kwenye Azam Kumbe labda?
Yeah, kuna tamthilia nimefanya, nafikiri bado hawajaizindua kuilaunch. Na vile vile niko na TV show zangu zinakuja. I have my own podcast na mambo mengi yanakuja. Kwa hiyo watu wakae kufikiria nini kitakuja mwanzo. Tukiwaambia mambo mengi tunawachanganya. So let them see actually, wow, this is happening. Ndo hapo sasa.
Haya, twende.
Na TID, naona umetembea na umesema Lea vile manager wako wawili. Je, is he going to be your manager for a long term ama is just for the Kenyan tour?
Sasa tunafanya hii kazi ya Kenyan tour, kwanza tumefikiria tufanye hapa, alafu tuchukue na hizo deals zingine za endorsement asimamie vizuri and see where it will take us. Au unasemaje kakangu Maina?
True. Where it goes, yeah.
Eh, ikitupeleka vizuri
They'll start with a conversation and then it's accelerated and escalated from there.
kabisa, kama vile unatafuta girlfriend, unaanza kidogo na maneno matamu matamu, hata ukimpiga makofi baadaye unajua.
Bas.
Haya, twende swali lingine hapo.
TID, ningetaka tuzungumzie kidogo muziki wa East Africa, na wewe ni mtu ambao umekuwa kwenye industry miaka na miaka, umefanya kazi na wasanii wa Kenya wakongwe sana. Ningetaka uangalie muziki wa sasa na muziki wa kitambo iko vipi? Vile vile kuna msanii ashaizungumza awali akasema East Africa hatuna wasanii ambao ni international, na wewe ni msanii ambao umeperform stages kubwa, umeimba hits mpaka hits. Unakuwaje wewe kama mkongwe ukiona wasanii wanazungumza wanasema East Africa hatuna international artist, na kwako imekuzia vipi?
Ah, unajua sasa hivi kuna wanasema utandawazi. Anybody can say anything. Anybody can comment to anybody's post and try to criticize and say whatever it is. So you can't stop that. And then if somebody says, somebody will try to answer that. You know, it's a conversation. It's becoming a topic and then it's a trends. Kwa hiyo anybody can say anything. Lakini the fact stands there kwamba yeah, we used to have international artists kutoka Kenya hadi leo wapo hapo wana perform all over the world. Khaligraph Jones nakutana naye Dubai anafanya magigs. What's that? That's an international art. He's moving to another country anaenda kuperform. TID juzi ilikuwa Muscat performing with a band to in different audience. That's international artist. Sasa unataka international artist gani?
Saizi uko Kenya, wewe ni international.
Eh?
Uko Kenya, huyu international.
Hata Kenya juzi, yeah, hata juzi tulikuwa na ule kijana KRG Karoga alikuja Tanzania akaenda kwa media, people liked him.
He's here. Yeah.
He's an international artist, amevuka mpaka. Au unataka nikienda Burundi nisionekane international artist? Still international. Burundi, Bujumbura. I took a flight to Bujumbura. Bye.
Haya, twende.
TID, now that umekubalika sana na Wakenya na pia umesema pale unatafuta mrembo, unatafuta mrembo.
Ah, hiyo ni
Maybe ya kuwa na boma Kenya, kuwa na you want to anytime you want something hapa.
it was part of the, yeah, hizo plans ndo tumeongea na Slava hapa, nikamwambia katika hivyo vitu nataka hata niweze kuwa na shamba, lakini siwezi kulima miraa kwa sababu Kenya miraa Tanzania miraa imekuwa ban, watanikamata. Lakini kama niwe na shamba nafanya biashara, nalima vitu fulani fulani hivi, watoto wa kike wakienda sokoni wanavipenda kama sukuma wiki, umeelewa?
Haya, swali lingine hapa.
TID, nadhani si kama nitakuwa nimekosea, kwa sababu of late mtandaoni watu wanakufananisha kama content creator hivi, kama comedian hivi, kwa sababu umekuwa sana ukifanya vitu ambavyo siko funny. Sijui kama wewe unaweza consider maybe now moving forward unaweza venture into comedy kama inaleta biashara.
As I said earlier, juzi tume have a conversation with Eric Omondi, akanambia anakuja Tanzania, but tumeplan kufanya a stand-up comedy show ya kwake na mimi Kenya na Tanzania, because since I've been an actor, a comedian, a singer, kuna vitu vingi niko navyo na naweza nikavi explore nikipata right stage and the right people to work with, kama vile Eric Omondi na makomedian wengine wakali Kenya, kwa sababu nikiangalia Kenya comedians wako na content nzuri, you can sit down and listen to their stories and zikakufanya ucheke ufurahi.
Sio comedian anaanza kukuchekesha umenuna, I'm like you're mad at the comedian. Why you're not making me laugh? What kind of comedian are you? Get out of here. I hate you.
Moja ulifanya ukasema kwamba muziki wa mapiano umeoriginate kutoka hapa Kenya. Ungetueleza zaidi sababu wa pia
Mziki wa mapiano uko originated from South Africa. That's what we know. Kenya mwenyewe mmekopi tu kama Watanzania. You're copycats. Question?
Any more questions?
Saa hii muziki wako wa kitambo na muziki wa bongo unaotolewa saa hii haufanani. Una maoni gani kuhusu hayo?
You have the answer of your question already. Why are you answering? Are you asking me questions or you're asking me answers?
Kuna moja ya interview ulisema kwamba majina yanaumba. Ukasema pia huwezi kujiita Dudu Baya alafu ukawa mtu. Inakuwaje wewe unajiita TID mnyama?
No, mnyama hiyo ni jina nimepewa Kenya na jamaa mmoja anaitwa Mongolo. Wakati nilikuwa na mashida shida nikaja Kenya, kama nikaja ku refresh restart again, ndo nikaja nika record hizo video Asha. Sasa nilikuwa na wakati mgumu sana, nikakutana Mongolo was having this TV show, akawa ananioji akanambia, I say umetoka, ulikuwa prison, umepata shida, sasa umekuwa mnyama kabisa. So since that day Mongolo amenipatia jina ya kuitwa mnyama, hadi leo naitwa mnyama. Mnyama kwa sababu niko ni serious na actions nafanya, niko serious na talent. If I want to execute a plan, na execute kinyama with all the strength, with all the efforts they have, like all hands on deck. Ndio unyama wenyewe. Umeelewa eh?
Last question.
One last question. I'm getting thirsty.
Yep, there you go.
TID, pale Tanzania kwa sasa kuna wasanii wengi sana wameingia katika
I don't want to mention artists' names because I'm not here to promote any artist. I'm here to promote my show at Quiver and why you passing between my interview.
That is okay. But swali langu ni kwamba pale Tanzania
But you're serious, you're passing right now.
it's okay.
Yeah.
Pale Tanzania watu wengi wameweza kuingia, wasanii kadhaa wameweza kuingia katika media sasa hivi, na kuna kwanga na zile kwamba wao wakiingia wanaweza wakaanza control industry na nini. Maoni yako ni yapi kuhusiana na hiyo? Na pia unaweza wa advice probably kama wasanii wa Kenya pia ni jambo zuri kufanya ama unaionaje hivi?
You know, if you have the product and you know how exactly you want to promote your product. Umejua? Hizo habari za kusema huyu ana media yake ana media yake, at the end of the day they will play the best song.
True.
Unasemaje kakaangu Maina?
True, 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 true.
Mwisho wa siku wimbo ukiwa mzuri watacheza. Hakuna mtu anaweza akacontrol hiyo. Hakuna mtu can stop nice music from blowing. Umeelewa? Kila mtu afanye biashara yake. Kama watu wengine wata open media house, sisi tutatengeneza TV shows. Kama watu wengine watatengeneza podcast, sisi tutatengeneza comic movies. There's a lot of pillars that we can, umeshanifahamu eh?
To branch into, you get it?
Eh.
So thanks a lot, ladies and gentlemen. Don't forget, by the way, on Friday, TID is going to be at Quiver HQ on Thika Road, but we'd like to welcome him officially to Kenya.
Official, man.
Nick D, it's your day. So he'd like to present you with this special hoodie from Nick D.
Yeah.
It's Nick D's Wednesdays. It's going to be live today. Karibu sana nyumbani kaka once again.
Yeah,
Well done.
thank you so much.
Nick D, thanks a lot.
Welcome, man.
Thank you very, very much. And you've got a surprise guest for TID. There is a surprise guest. TID, iko mtu Frasha yuko hapa.
I've seen my brother Frasha here. Frasha yupo. Ah, PJ! Oh, ndio wanyama sasa. Who is passing between my conversation with Pinye? Nani? Ah, Buda. Nataka kusikia vitu kutoka kwa all hands on deck.
Oh, wewe Kim anauliza
So welcome. Thanks a lot for coming,
Respect.
kama anaweza ivaa.
guys. Enjoy your evening.
Hiyo tutavaa tu, hamna shida.